Mitungi yote ya gesi unayoiona hii mitungi, Mihan, Oryx, Taifa Gas, Puma, Oilcom, nani wote wale, hakuna hata mtungi mmoja wa Tanzania. Tanzania hakuna hata mtungi mmoja. Yote inatoka India, inatoka Iran, inatoka Misri, inatoka China. Na gesi yetu tunayo. Badala ya kuwekeza, kuweka pesa, vitalu tulivyo navyo tuvishughulikie, tupate gesi yetu. Gesi yetu ikipatikana tumpelekee na jirani yetu Kenya, tumpelekee na Mnyarwanda, tuwapelekee Afrika Mashariki. Yani gesi yetu itambae, tambae, tambae. Hata kama tumekopa kwa mradi ule, hela sinarudi, tutalipa. Ng'ombe akiwa anatoa maziwa mengi, utampa majani zaidi ili upate maziwa mengi zaidi. Unanielewa? Kama tuna vitalu vya gesi 11, hata kama ukikopa pesa ukaiwekea Tanzania yote, kila mtu, namaanisha kila nyumba bomba la gesi kijijini, faida ya kwanza, watu hawatakata miti, hakuna kuchoma mkaa, hakuna kukata kuni, mvua itaongezeka. Leo unaning'ang'ania tu mimi kwamba mabadiliko ya tabia ya nchi, kwa sababu wazungu wanasema tabia ya nchi imebadilikaje? Wanadamu ndio wamebadilika, wanaharibu nchi. Sasa ukifanya hivyo ukaweka kwenye nyumba ya kila mtu, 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 hata kama ukiwa umekopa pesa iende pale, kwa sababu hapo ukipeleka pale, kila usiku watu wakianza kupika, hela inaingia kwenye serikali kama imerogwa. Si kila mtu anatumia gesi yenu? Kila mtu anatumia, kila mtu akipika anatumia gesi yenu nchi nzima. Wewe jaribu kuwaza nchi nzima, kila mtu amewasha, kwa sababu kila mtu lazima ale. Kula ni fungu la wote. Mchungaji, askofu, nani, shehe, imamu, rais, nani, kichaa, kichaa anakula. Kwa hiyo ukiwasha bomba tu hivi gesi inaanza kutoka. Kwa nini usitoe kipaumbele kwenye mambo kama hayo?